Yeah, you're welcome in Bunia Today TV, day by day, the news, entertainment by the way. Don't forget, subscribe, get notified and share with your friends. Leo tumepata nafasi nzuri kabisa kumpata Solange, c'est Solange j'espère. Njo mwenye aliinvitaka Martha Mwaipaja. Alors, ava tuendelee, kama wewe ni mpya kwenye chaneli, najua kwamba kila siku tunakuletea update. Hii ni update nyipya kabisa, pia ni faida ambayo tumepata kwenye huu mji wetu wa Bunia. Leo Solange atatuambia alipata idea gani, alipataje idea ya kumutafuta Martha Mwaipaja kutoka Tanzania mpaka Bunia. Mambo vipi Solange?
Poa.
Natumaini kwamba unaendelea poa kabisa.
Ndiyo.
Ya, niliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Martha Mwaipaja yuko hapa, lakini pia wewe ndo umependa awe hapa, wewe na Mungu, siseme wewe tu, pia ni wewe na Mungu, kwa sababu kama Mungu hangependa hangekuwa hapa. Nani ambaye alikupa idea ya kusema no, mimi leo na mtafuta Martha Mwaipaja aje atutembelee kwenye hii mji wetu wa Bunia?
Ndiyo. Naweza kujibia kwa ufupi. Kwanza, Martha Mwaipaja ni mwimbaji ambao anaimba nyimbo za Injili. Na mimi pia kama mwimbaji ni mwimbaji ambao nampenda sana. Nampenda sana. Nilikuwa nahubiriwa sana kupitia nyimbo zake, ila nikaamua kuimba naye. Na nikamwomba Mungu anisaidie nikutane na dada Martha, aniwezeshe dada Martha akuja hapa.
Mlikuwa najuana naye tangu zamani au umemjua kipindi gani?
Hapana, hatukujuana tangu zamani, lakini Mungu ni mwema. Tulikuwa na kaka yetu mwingine hapa huku Tanzania ambaye tulijuana naye tangu zamani, akatu facilite kukutana na dada Martha.
Ndio. Kwa nini umependa Martha ndo aje huku, sio waimbaji wengine kama kina Rosa, pia kuna wa Christine Shusho ambaye naye ameshawahi fika hapa? Kwa sababu naona kama Christine Shusho ingekuwa simple kabisa kufika hapa kwa sababu anajua mji. Kwa nini hakuwatafuta wengine mpaka unamtafuta Martha?
Ndio, waimbaji kweli wako wengi, na dada Martha anasema waimbaji hawafanani. Manake waimbaji wanapishana kwa kila kitu. Waimbaji wanapishana kutabia, waimbaji wanapishana ku etat spirituel, manake kiroho naye wanapishana. Alafu unaweza kukutana na mwimbaji mwingine hawezi kukuelewa rahisi. Lakini huyu dada Martha ni mwimbaji ambaye c'est très simple, ni rahisi kuambatana na watu na anapenda watu sana. Ndio maana nikaona nilete dada Martha hapa kwa kuhubiri Injili, kwa kuhubiri salama kumuji. Ilikuwa kwangu kitu ya maana sana.
Sawa, lakini pia waimbaji kama kina Martha ambaye anajulikana sana, yani ni mwimbaji maarufu, alipokeaje wito wako wakati ambapo ulimuita aje kwenye huu mji wa Bunia?
Ndiyo, kwanza sisi ni watumishi wa Mungu. Japo ana maarufu lakini ni mtumishi wa Mungu. Anahitajika kufanya kazi ya Mungu popote Mungu anamuita. Alafu tukakutana naye tukaongea. Asante kwa Mwenyezi Mungu, alifahamu nia yangu, alifahamu wito wangu na akakubali kukuja hapa kwa muji wa Bunia.
Asante. Na kitu gani ambacho kiliacho unamuita kwenye mji wa Bunia?
Kitu ya kwanza iliacha nilimuita kumuji wa Bunia tu ni kunisaidia katika hii huduma niko ndani. Manake nilikuwa natayarisha lancement officiel ya albumu wangu Volde, anisaidie tufanye ile lancement pamoja. Na kitu ya pili nilimuita atusaidie wote kumuji wa Bunia kutokana na mambo ambayo inasikilika kila siku, Vita, salama haiko, mapendo haiko. Kama mtumishi wa Mungu nilimuita atusaidie kutubiri, tupendane, atubiri amani. Ndiyo.
Sawa. Na kwa sasa mna mpango gani mbali ya kutuombea, kwa sababu hapa pia tuna mapasta wanaomba tu, ila naye natumaini kwamba ataongeza pia maombi na anaweza akasaidia nchi yetu. Baada ya maombi hayo, kuna kitu gani tena ambacho unapanga wewe na Martha?
Ndiyo. Baada ya maombi kuna kitu tulipanga. Kwanza tutafanya clip naye hapa. Tutakamata maimaji za Bunia, zitaenda huku Tanzania, ili watu wa Tanzania pia waone kama Bunia ni nchi, ni pahali nzuri inajengwa. Yani Bunia ni nchi, ni fazi ambao inatakiwa hata mtu mwingine akiona huku Tanzania anakuja anajisikia huru, hakuna vita, hakuna chochote. Ile kwanza ni kitu ambayo tunatayarisha. Na ya pili, tunatayarisha mbele ya dada Martha kuondoka hapa, atenda angalia hata wayatima ambao wanabaki kutokana na ile vita. Dada Martha atenda angalia pia wakimbizi ambao wanapatikana ndani ya mji wetu wa Bunia kutokana na ile ukosefu wa salama.
Sawa. Na Martha ameipokeaje? Kwa sababu hapa sio capital, yani hapa hatuko Kinshasa, na kina Martha wamezoea kuishi Dar es Salaam na ndo sehemu ambayo anaendelea kutengeneza nyimbo zake. Alipofika hapa sio mji mkubwa, kwa kuona kwako ameipokeaje?
Kama mtumishi wa Mungu amekubaliana na ile wazo wangu, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu ni lazima tusaidie wale watu ambao wana shida, wale watu wanalia. Ni lazima sisi watumishi wa Mungu tuwasaidie na kuwapatia pole, kuwapatia nguvu kwa kuendelea mbele, kwa sababu ni watu kama sisi. Ndiyo.
Asante. Na kitu gani ambacho utaambia hizi nchi mbili, yani kuna nchi ya Tanzania lakini kuna nchi pia ya Kongo, watazamaji ambao wanatutazama lakini wanatoka Tanzania, una ujumbe gani kwao?
Watazamaji ambao wanatoka Tanzania, ujumbe wangu kwao, kwanza nawapenda sana, napenda sana wandugu wetu wa Tanzania, na ujumbe ambao naweza pitishia wandugu wetu wa Tanzania ni kwamba wajisikie huru. Wajisikie huru. Hapa kweli Bunia kulikuwa vita, lakini sasa Mungu ameturehemu, kuna salama zipo. Wajisikie huru, wasiogope, hakuna tatizo kwa sasa.
Asante. Na hapa sasa tunafika Kongo. Watazamaji ambao wapo hapa Kongo kwenye mji wa Kongo lakini pia kwenye Kongo nzima, hao na ujumbe gani wa kuwapatia kwenye nyakati kama hii?
Ndio, kwa ndugu wetu wa Kongo pia nawapenda, naomba kwao tupendane, tupendane kama watu wengine wanapendana kuichi zingine, tuwe na amani, tuwe na salama, kwa sababu Kongo ni nchi nzuri sana ambayo zina mali nyingi, zina mazahabu. Hakuna nchi ambao wanatumizia dhahabu sawa na Kongo. Kongo kuna kitu nyingi, tunashindwa kubarikia kwa sababu hatuna upendo. Ombi langu kwao, tupendane, tuwe na umoja kwa kuendelesha Kongo. Ndio.
Asante. Lakini Solange, mimi kwa kipekee nilikuwa na sija kujua, labda ulikuwa nafanya show nyingi mbalimbali, lakini mimi nilikuwa na sijasherehekea hata show moja. Kwa hiyo ukifaa clip na Masa ambayo ulisema utaipost, una account yoyote ambayo utaiposti au itakuwa show na hapo hapo inaishia hapo, au na account ambapo utaposti hiyo show wa ndugu na watazamaji ambao wanatutazama labda wanaweza enda kuangalia hiyo nyimbo ambayo ulitengeneza na Masa?
Ndio, nikimaliza hii nyimbo ambayo natengeneza na Martha, nitaiweka kwenye YouTube, nitaiweka kwenye TikTok, nitaiweka kwenye Facebook, meme kwenye Instagram.
Lakini pia majina yako ya hizo mitandao za kijamii, yaani digital platform, umeongea YouTube, unaongea Instagram, unaongea pia TikTok, pia Facebook, lakini haujatuambia majina ya hiyo mitandao.
Ndiyo majina, ukiingia tu unaandika Solange Faida Bubu utanikuta.
Asante sana ba Mama Solange, tunashukuru.